Kiungo wa Manchester United Ander Herrera anakabiliwa na mashtaka ya kifungo cha miaka 4 jela nchini Hispania kwa tuhuma za kupanga matokeo katika La Liga, gazeti la Daily Star limeripoti. Waendesha mashtaka wa Hispania wamesema walitaka kifungo cha miaka 2 jela na kufungiwa kucheza soka kwa miaka 6 kwa kiungo huyo na wachezaji wengine 35 katika kesi iliyofunguliwa tena mahakama ya Valencia mapema mwezi huu. Kifungo cha miaka 2 jela kwa mara ya kwanza kwa Hispania huwa mtu hawekwi gerezani, maana yake ikiwa Herrera atashtakiwa kwa makosa ya rushwa mchezoni ataepuka jela. Lakini Jumatatu ikabainika kwamba wanasheria wa ligi hiyo kubwa Hispania, ambao pia wamechukua hatua dhidi ya wachezaji waliohusishwa kwenye uchunguzi wa Mei mwaka 2011 kutokana na mechi baina ya timu ya zamani ya Herrera, Zaragoza na Levante, walitaka adhabu kubwa zaidi ya wanasheria wa serikali kama watakutwa na hatia ya rushwa. Magazeti yenye heshima yakiwemo la kila siku Las Provincias yamesema kifungo cha miaka 4 jela ni kifungo cha kawaida kinachowezekana pia ni sehemu ya mashtaka waliofungua wanasheria wa La Liga katika mahakama ya maelekezo namba 8 ya Valencia. Deportivo La Coruña, timu iliyoteremka daraja kutokana na ushindi wa Zaragoza wa 2-1 ugenini dhidi ya Levante, bado haijawasilisha mashtaka yake na vyanzo vilisema kwamba hawakuwa tayari kusema watafanya hivyo lini. Gazeti la La Provincias limesema kwamba wanasheria wa La Liga pia wanataka faini kwa wachezaji ya pound milioni 2.56 kwa kila mmoja, zaidi ya milioni 1.7 zinazotakiwa na waendesha mashtaka wa serikali kama watuhumiwa watakuwa na hatia. Wachezaji wengine wanaokabiliwa na tuhuma hizo mbali na Herrera ni pamoja na nyota wa Atletico Madrid Gabi, mshambuliaji wa zamani wa Middlesbrough Christian Stuani na Xavi Venter ambaye alimalizia soka yake Brentford. Kocha wa wakati huo wa Zaragoza Javier Aguirre na mmiliki wa zamani Agapito Iglesias wote wanachunguzwa. Tume ya rushwa ya Hispania imesema katika kurasa zake 17 kwamba fedha walizolipwa wachezaji 9 wa Zaragoza akiwemo Herrera na klabu hiyo zilirejeshwa taslimu na zinaweza kuwa walikabidhiwa wachezaji wa Levante. Waendesha mashtaka wa serikali wamesema walikubali kupoteza mechi hiyo ya Mei 21 mwaka 2011 na kuwasaidia wapinzani wao waepuke kushuka daraja watakapopokea malipo ya pound 852,000. Herrera alisema mapema mwezi huu kwamba kama nilivyosema mwaka 2014 swala hili lilipoibuka, sijafanya na sitafanya chochote kupanga matokeo ya mchezo. Ikiwa nitaitwa kujieleza popote, nitafurahi kuhudhuria kwa sababu dhamira yangu ni nzuri kabisa. Naipenda soka na ninaamini juu ya mchezo wa kiungwana wakati wote, ndani na nje ya uwanja. Mwisho kunukuu. Taarifa hii imeandikwa na Omari Ramsey. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.